Na ripoti kutoka kijiji cha Kidunda, halmashauri ya wilaya ya Morogoro, mkoani Morogoro. Katika eneo hili linajengwa bwawa la kuhifadhi maji ambalo linatarajia kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 320 fedha taslimu za Kitanzania. Kukamilika kwa bwawa hili kumetajwa kuondoa changamoto ya maji katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Leo kamati ya kudumu ya Bunge, Mazingira na Maji imetembelea katika eneo hili ili kujionea hali halisi ya utekelezaji wa mradi huu. Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Tunatakiwa tukamilishe kazi hii ndani ya miaka mitatu kuanzia mwezi wa 6 tarehe 18, kwa maana tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2026. Mpaka sasa muda umepita kama 10%, lakini ile progress kwa maana maendeleo ya mradi tuliyopata tu kama 15%. Kazi ambazo utaona hapa zimekamilika, kulikuwa kuna kazi kubwa, kuna kazi ya uchunguzi wa miamba. Tumechimba karibia visima zaidi ya 83 hapa kwenye mto na maeneo yetu tunayojenga kwa ajili ya kuchunguza ile miamba. Kazi hiyo imekamilika, lakini pia tumepata taarifa za mmiminiko wa maji juu ya ardhi kutoka kwa wenzetu wa bonde pamoja na mamlaka ya TMA kwa ajili ya kupata taarifa kwa ajili ya usanifu wa bwawa. Tumepata na usanifu wa awali kwa maana ya conceptual design ya bwawa imeshafanyika, lakini usanifu wa awali na wa mwisho kwa maana detailed design wa njia hiyo access road umeshakamilika, na ujenzi wa kambi ya mkandarasi huko 85%. Utakapofika kule utaona sema atakuwa anakaa mkandarasi kwa maana ya makazi yake ya kuishi, lakini na kufanya kazi. Lakini pia mwenyekiti, tumeshajenga makazi kwa ajili ya wafanyakazi wale local, tunaita local employees, kiacha hao wageni. Makazi yao tumejenga tuko 70%, na waliopo mpaka sasa tumeshaajiri wafanyakazi kwenye mradi huu la 326, na ambao kati ya 326 wafanyakazi 33 ni wataalamu kutoka nje upande wa mkandarasi. Waliobaki nadhani kama 283 ni wazawa, ni Watanzania. Na kati yao karibia 65% mpaka 70% ni wakazi wa hapa, kwa maana ya nguvu kazi wanaotoka hapa.
Kwa hiyo ninaomba ushirikishwaji huko kote mito ambako inaanzia kwenye water catchment, kwenye vyanzo vya mito, huko kote nakopita muwashirikishe. Nyewe wenyewe wataalamu kama serikali, bila kuwashirikisha wananchi mtafeli. Wananchi huko chini ndio wanaoishi huko, ndio wana matumizi ya kila siku, wanategemea mito hii. Ninaomba mwende mshushe elimu ya utunzaji wa mazingira, muwashirikishe waone ni mali yao.
Kwa namna ambavyo mradi umeanza ni kazi nzuri kwa kweli, na matarajio ni makubwa sana kuona kwamba mradi huu unakwenda kukamilika. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi yake magumu ambayo aliyafanya. Tunafahamu wote kwamba ni zaidi ya miaka 50 mapitio mbalimbali yamekuwa yakifanyika, studies zimefanyika, lakini maamuzi ya kufanya sasa tufanye haikuwa rahisi. Ni kwa sababu ya jiografia ya eneo lenyewe, lakini vile vile wakazi ambao walikuwa wanakaa hapa zaidi ya familia 1000 walikuwa wakiishi katika maeneo haya, na katika study walikuwa wakiangalia zaidi athari ambazo zingeweza kufikia zile familia ambazo zilikuwa zikiishi hapa. Tunamshukuru Rais, tunasema kwamba uongozi, moja ya sifa ya kiongozi ni kufanya maamuzi. Kwa kweli tuseme tu kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameupiga mwingi kwenye sifa hii ya maamuzi. Mara zote tumemwona akifanya maamuzi magumu kwenye miradi ambayo ilikuwa imesimama kwa muda mrefu, lakini kwake imekuwa tofauti, miradi imekuwa ikiendelea. Kwa hiyo na hapa napo aliweza kutoa kibali kupitia Wizara yetu ya Maji chini ya mwenye dhamana Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso.
Tumepokea kwamba eneo hili linalojengwa bwawa la Kidunda na mito yote ambayo inaingiza maji katika bwawa la Kidunda tutatekeleza kwa mujibu wa sheria, na pia tunapenda tushukuru Bunge kwa kutuongezea nguvu kama Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu kwenye sheria zetu, na tunajihakika kwamba mpaka mradi unakamilika na shughuli nyingi za kijamii ambazo zinafanyika ambazo ni athari kwa vyanzo vyetu vya maji tutakuwa tumevikomesha, na jamii tutaishirikisha na wote tutashiriki katika kuhakikisha vyanzo vyetu vya maji vinatunzwa na kuhifadhiwa. Labda ninaloweza kuliahidi tu ni kwamba kulingana na takwimu tulizonazo za mtiririko wa maji, bwawa hili litakapokamilika litajaa ndani ya mwaka mmoja tu, litakuwa limejaa.
Na tuna uhakika kwamba tija na malengo ya serikali yetu yatatimiwa ndani ya muda mfupi.